Sikatai kusema kweli, napenda pesa. Hiyo sikatai, but pesa za kwangu mwenyewe natengeneza mwenyewe, kwa sababu sitaki kukaa ati naomba omba, sina, sipendi. Mtu anaweza akawa na mimi akanipa, sikatai, napokea, sababu nishakuja kuleti mtu ana pesa, ana pesa kweli kweli. Kipindi hicho nimerudi the second time nachukua bachelor's degree, mpaka saa nyingine akanipa hela, naenda kulipia ada, na ada ya shule ilikuwa ni 4,000, 5,000 per semester. Anaandika cheki, chukua. I'm like, eh? I'm like, eh? Huku Marekani kumbe watu wanaonga. Hapo hawaweki. Of course siwezi kukataa, lakini yeye mwenyewe alishanikuta tayari na benzi langu, unajua ameshanikuta niko kwenye standard fulani. Kwa hiyo akaona, ah, huyu anakuangalia una ujisi na nini, wow, I really like it the way unani maisha yako. Akaniambia you know what, I can see you in the future hivi, na akaanza kunisupport sasa. I never ask, sijawahi kumuomba. Ghafla tu from one day, why you work? Sababu ilikuwa kitu okay. Na hiyo wakati nilikuwa na bachelor degree, kwa course zetu zilikuwa 5 weeks. Every course ilikuwa, nilichukua ile hybrid course, like 5 weeks, 2 weeks off, then you go back another 5 weeks for another classes. So ilikuwa hiyo program yetu. So naweza nikafanya 5 weeks niko shule na slow down kwenye kufanya kazi, nafanya masaa ya kawaida. Then nikishamaliza ile 5 weeks, nimemaliza class tu,
2 weeks unapiga kufa mtu.
napiga masaa. Sasa anashangaa, vipi wewe available? I'm like, no, I'm busy, naenda kazini. Why you work so hard? I'm like, I have to pay off na nini, kwa sababu huwezi ku move on kama huja pay off ile klasi zako za nyuma kusudi uregister to another classes. So that was my style. I was so I'm like, oh, how much you have left? I'm like, ah, nimebakiza kiasi fulani. Okay, anakuja na kuandikia cheki, yani anakusupport serious mpaka I'm like, wow, sio mke wake lakini ni just girlfriend, like mtu anakusupport hivyo. Imagine mtu, I'm like, wow, this is the kind of like people at least you need. Sasa unakuja huku Mtanzania anakwambia eti slow down upate mtu akukulea, utaendelea vipi? Like serious. Na mimi nina ada yangu ya shule na ada ya mtoto inanisubiria, na nina bima ya mtoto na yani na japokuwa nimenani una mume ambaye ana child support atakiwa alipe, sometimes halipi, so I cannot just relax. Maisha yangu they have to move on. Napenda kusafiri. Ikifika sasa time, you know what, nimeshajifanyia, nimeshajifanyia vile vyangu mbili tatu, let's go to this state, let's go here, let's go to Hawaii, napenda hayo maisha. I have to work, siwezi kujirelax tu. Of course napenda vitu vizuri, lazima uvifanyie kazi. Watu wanakujaji, watu wananijaji vibaya mno. Sasa nikifanya niwe na relationship, mtu hana mwelekeo, why ni waste time? Why tunapotezeana muda? Sababu kama mtu hauna mwelekeo, go ahead. Juzi juzi, serious, I got to the point, nikafika to the point I'm like, haya mambo ya kuendekeza mapenzi haufiki mbali. Kama mimi ningeendekeza mapenzi sina ndoa.
Inakuwa penzi kitovu cha uzembe, mambo ya Ngoswe.
Mume wangu nilikuwa naye alikuwa na wivu serious, mimi ningeacha shule nisingefanya kazi. Yani alikuwa anataka niwe mama nyumbani. I'm like, what? Nimekuja Marekani niwe mama nyumbani? I'm like, ndugu yangu, hapana. I have dreams and I wanna do what I want. Plus tuna mtoto. This is what I, and even tushaongea naye tuanze business ya group home. Akaja sijui kaona vipi, kaenda kachekachua huko, oh, nikafeli. Nikasema, you know what, huyu mtu anataka kuni pull down wakati mimi nataka ku move forward. Ikafika tofauti tukashindwana, nikamua tupate nani, tu divorce. Japokuwa I didn't want divorce na yeye hakutaka divorce, but for future, my future and my child's future, that was the best decision. Nisingekuwa hapa nilipo kama ningeendelea kuendekeza ndoa na mapenzi. Kwa hiyo kuna vitu vingine sana vinaturudisha nyuma tukisema tuviendekeze, lakini ukiwa na msimamo, ukiwa unajua unataka nini, unaweza kufanikiwa vizuri sana. Marekani unafanikiwa vizuri sana.
Swali lingine ni kwamba the more tunavyozidi kukaa hapa sasa hivi tumeshakuwa raia, tunaangalia mambo mengi nini, unakuwa na watoto, watoto wataenda college mbeleni na mambo mengineyo. Umesha kufikiria kwamba nikija kuamua kustaafu katika nikifikisha miaka 65, 70 au 60 naweza nikamove kuishi katika nchi nyingine, either Tanzania au Puerto Rico au Philippines? Umesha kufikiria kwamba nitaenda kuretire katika nchi fulani tropical country na sio winter craziness? Umesha kufikiria hiyo?
Yeah. Nishai kufikiria hivyo, nasema especially Tanzania, serious, nyumbani. Nishakaa to the point I'm like, you know what, mwanangu akishamaliza high school, akishaenda college, nitakuwa kule Tanzania na nyumba yangu na mabiashara yangu mfano, nakuwa kule kama ndo my main home.
Then huku Marekani nitakuwa na nyumba nyingine ambayo najua mwanangu hii nyumba, kwa hiyo utakuwa tunakuja kutembea na yeye atakuwa anakuja kutembea back and forth.
Unakuja sama.
Na hiyo kwa sababu kuwa na passport ya Marekani ina make things easy. Then napenda kusafiri, nitakuwa na uwezo wa kusafiri. Ba mimi plan yangu ya kuretire, nataka ni retire before 60. That's 60 ni mbali, man. Ni mbali. 65 sasa hivi naona mbali. Kwa hiyo nataka ni retire kabla ya hapo, at least ni enjoy maisha.
Kwa sababu kuna picha moja nilisha kuiona which makes a lot of sense. Kuna mzee, mke na mme wake walienda Disney. Wamefika pale wamesinzia, jamaa wanarusha kwenye vile video wanazunga wenyewe wamesinzia mle ndani. Sasa unafanya kazi, unakuja kuanza kufanya safari hizo, umeshazeeka vya hatari. Baadaye
Ndio maana mimi sometimes, yeah, sikiliza, mimi sometimes nafanya kazi, I'm like, you know what? Hatujaenda somewhere, twende, ngoja nazo kule mwanangu, twende somewhere, twende huku, twende huku.
yeah.
I'm like, okay, let's go.
Naona kama recently umetoka Florida, ulienda ile Disney World ya nani ya Florida nani ya unaenda huwa unafuatilia, unasafiri mara kwa mara.
Yeah. Najitahidi kwa sababu nasema, you know what, another thing is mtoto, kitu kingine ambacho nimelearn kuhusu watoto, unaweza kumnunulia toy, madude gani expensive, hawa appreciate more, they appreciate the time spent with them. Kama mwana, the first time nimekasema wow, kumbe mwanangu anapenda hivi vitu. Ilikuwa birthday yake 2019, 2019 18. Kazini tu, oh, my son's birthday is coming. I'm like, oh, namfanyia party. I'm like, I don't know. I don't even have the money. I don't even know what I'm gonna do. Unajua pesa at least dola 500 elfu kufanya party ya maana. Alafu uzuri wake yeye huko shuleni kwao watoto wa kizungu wakifanyaga mapati, wakifanyaga mapati kweli kweli.
Yeah.
Alafu na yeye wakifanya party, you have to invite the whole class.
Yeah.
20 like, ah,
Kwa sababu huwezi kuinvite mmoja wawili, inakuwa ni discrimination, inakuwa kama ni bullying, watu wanaweza kama kuna complication nyingi katika watoto, psychology nini. Kwa you have to give the invitation everybody whether you like them or you don't.
you have to. So nikakaa nikasema, you know what, sasa hivi sina hata hela. Mama mmoja kazini, alikuwa mgonjwa wangu maskini, nilikuwa namwekea IV mwenyewe, naongea naye, sina hizo piga story. Akaniambia, je, ushakwenda sehemu fulani Baltimore, sehemu fulani kunaitwa kuna marina fulani hivi. I'm like, no, what is it there? Akasema check it out, mpeleke mwanao utaenjoy. Nikasema hey, ngoja nimcheck it out. Hey, nikacheki nikaona wow, you know what, I'm gonna try. Alafu kutoka hapo nampeleka mwanangu museum Washington DC. Kaambia surprise, nikabook hoteli, nikanani jioni time nimemchukua, piga safari. Mimi waga mimi kudrive, I don't mind kudrive, especially in the summer. I don't mind to drive 5 6 hours. Mimi na mwanangu tumeingia kwenye gari au tunaamua tunaenda. Basi nikachukua, ndio si surprise, tunaenda wapi? Tunamwambia you see, you see. Tukafika huko, the hotel tuliofika ilikuwa hoteli nzuri, dola 200 na per night. But I was like, you know what, something for my child. Ameingia ile hoteli kwanza, yuko, what mommy, this is like a Trump Tower. I'm like, what? We should have rolled in with the tuxedo and stuff. I'm like, boy, like really? Ilikuwa hoteli nzuri, like the price ilikuwa kidogo chini kwa sababu I don't know, kuna mtu alinisaidia kuitafuta. Unajua kuna watu wengine wanapenda sana mambo ya discount, wanajua kutafuta discount.
Yeah.
Mtu akanitafutia nikaipata yote, ilikuwa nzuri. Ile kufika tu mwanangu alifurahi, unajua alifurahi. Tukajua vitu gani tulifanya hapo tulipokuwepo, tukaenda kwenye nani aquarium, tukaingia, anapenda hivyo vitu aquarium, tukaenda kwenye boti, tukaingia kwenye boti, tukaenda nani kama for a tour, tukatoka tukaenda out, tukala out. The next day nika drive 1 hour to Washington DC kwenye museums, like serious. Then one day, 2 days tukarudi. Alishukuru akasema that was the best trip ever, best present. And I'm like, what? Alienjoy mpaka ikafika kuna vitu vingi saa ingine wanaandika shuleni au sijui akaandika hiyo mpaka akachora mimi and my mom tulienda, yani akasema that was the best. I'm like, watoto jamani, vitu vidogo vidogo tu. Then birthday nyingine nikamwambia Alex, mimi kipindi hichi nimechacha, sina hela. Columbus, twende Columbus, tukaenda Columbus, tukaenda wapi? Kwenye zoo, tuka spend one na wote tukageuza, amefurahi, ameenjoy.
Yeah.
Baba yake huko kamfanyia party party, nakwambia sina nini, anakwambia I don't care about those things. Yani mwanangu uko very simple, nakwambia mimi I don't take care about those material things and I enjoy to spend time. So hapo ndo nikaona wow, kumbe hivi ninavyo spend time naye, tunaenda huku tunaenda huku.
Na sisi wabongo tunasema hivyo vya wazungu hivyo.
Eh, kweli so I'm like, kwa hiyo mimi naishi maisha kama wazungu au?
Watoto wadogo wana appreciate sana tu sana. Kwa hiyo mimi ndo nikamwambia, you know, from now on every birthday zako trip, babako atakufanyia party, mimi na wewe tunaenda trip. So that's why mwaka jana tukaenda Disney na nikamsurprise. So I always my dream could go Disney. Nikasema I'm taking you to Disney. Na tukaenda Disney, alienjoy Disney na Universal Studio.
Yeah.
Alifurahi vibaya mno, alifurahi.
Mimi nilienda Disney for the first time on my honeymoon.
Japokuwa tunaona alafu hey, kitu kingine unakuta kama kazini kuna kipindi fulani mwanamke mmoja ananiambia ana watoto watatu sijui watano sijui, ananiambia yeye na mume wake eti wanaenda on a cruise, na wakitoka kwenye cruise wanaenda Disney. Nikamwambia, oh, kwa nini mnapeleka mtoto Disney? Akasema, it's too expensive. Niko what? Sasa I'm like, how you gonna go to Disney ambazo ni most like kwa watoto ndio wanaenjoy bila watoto wako? How you not gonna feel guilty? Akasema no. I don't know. I'm like, I can't. Because I'm like, everything I have to include my child. When hizo small moments, yani wana cherish like for a lifetime. Na ni kweli nakumbuka kama ni anio nilivyomaliza my bachelor's degree nikapewa nitaka nifanyiwe graduation na huyo mpopo sasa. Wapopo maana tunaita wapopo.
Yeah.
Naambia nifanyie graduation kama zawadi. Nikakaa nikaanza kufuatilia graduation mara nikasema yani naenda kuhangaika ninunue chakula, nichukue holi, then kutoka hapo kuhangaika kusafisha, unawalisha watu, alafu mtu anakuja mikono mitupu. Ah, nikapata so much stress. Na nikasema you know what, bora niende somewhere nikaenjoy. Akaambia okay, chagua. Basi nikaamua alamu. Nikaamua ndio nikatokea ikaja from nowhere nika Bahamas. Nikasema okay, I'm going to Bahamas na mwanangu. Okay. Mimi na mwanangu kwenye ndege tukaenda zetu Miami, tukaspend one night, tukaingia kwenye cruise, tulienjoy kusema kweli, tulienjoy. Yaani vitu vidogo vidogo tu yani. Yaani ya una include mtoto wako, unaweza ukafa leo hujampa, hujamwachia nyumba, hujamwachia nini, lakini huo ni urithi
Hakuna memory yoyote ile pale.
Yeah, hiyo ni memory for real, ni memory ya kutosha. Napenda kusafiri kusema kweli. Napenda kwa sababu hata mimi mwenyewe baba yangu ndo alipokuwa nani anatupeleka huko, anatupeleka, yaani zile memory I'm like wow, tuna spend time, tunaona baba yetu anatujali, japokuwa alikuwa anafanya kazi sana yeye, alafu ikifika weekend ana spend time na familia yake. Kwa hiyo na mimi the same thing I like to do for my children and I enjoy too. I mean na enjoy kwa kwenda sehemu nyingine tofauti tofauti.
Yeah. Mimi nimekuuliza maswali mengi sana, nakupa opportunity na wewe uniulize maswali kadhaa.
Yeah. Hata sijui nikuulize nini. Kama vile vile mtu kama mimi kunishauri kwenye masuala ya investment. Maanake I'm so interested kwenye mambo ya investment right now.
Mimi kuna vitu ambavyo tena si recently nilifanya presentation moja kwenye umoja wa Daikota ambao ni wa Tanzania walioko hapa Marekani kuzungumzia masuala ya ulipaji wa mortgage.
Oh, I think I saw somewhere diaspora. Nikasahau
Yeah, lakini vile vile nimetengeneza YouTube video ya Kiingereza yote na ya Kiswahili yote. Njia ya kwanza ambayo mimi namshauri mtu, kuna kila mtu ana mtazamo wake katika masuala ya saving, ila mimi kama mimi, one of the best way ni kuhakikisha unalipa mortgage yako haraka sana, ili uweze kuwa na muda wa kuinvest ile hela kwenye vitu vinginevyo, na hata kama ukauza ile nyumba unaweza ukauza kwa faida kubwa na ukachukua full cash ukaenda kuanza maisha sehemu nyingine.
Yeah.
Sasa kawaida sisi immigrant tuna wengi hatujui, mimi mwenyewe nimechelewa kujua kwamba unapoenda kununua nyumba unapewa miaka 30 utalipa dola 1000 au dola 950 au dola 1200. Wewe unasubiri ni miaka 30, ila ukichukua kwenye ile miaka 30 ukisema kwamba unakwambia ulipe dola 1000 ukaongeza dola 100 kila mwisho wa mwezi, unaweza kujikuta umepunguza miaka 5 katika ile pale.
Relax. Benzi langu ndo my first car ambayo nilifinance. Nilikuwa nafanyaga hivyo. Nilikuwa nataka nilipe dola 300 sina ngapi, nilikuwa nalipa 400 na every month. The way nilikuwa nafanya, hela inatoka moja kwa moja direct deposit kwenye account. So every 2 weeks wanatoa dola 200, I think dola 200 na. Kwa hiyo inakuwa hata huyo mtu wa benki aliniambia hata kama ikiwa dola 10 au ngapi imezidi kidogo tu inasaidia.
Yeah.
Na nililipa like a year and a half early. Kwa hiyo nayo imesaidia kukata interest down.
Kwa kuna kitu kama cha namna, kuna mtu mmoja alinitengenezea, jamaa wangu mmoja tunafanya naye kazi, alinitengenezea hii nini Excel, kwenye Excel akaitengeneza formula ambayo ukitaka naweza kukuforwardia.
Why?
Ni kwamba anakuambia ukiongeza dola 10 Inapunguza muda gani? Ukiongeza dola 100 inapunguza kiasi gani? Au